Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amefanya ziara ya kukagua mradi wa soko kuu katika jiji la Mwanza, ikiwa ni moja ya miradi ya mipango mkakati inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita katika jiji la Mwanza. Mwigulu ameeleza nia ya kutembelea mradi huo ni kuwa ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua, kukagua na kujiridhisha miradi inayoendelea na hatua iliyofikia na pia kukwamua miradi iliyokwama.
Ni mradi kabambe sana, ulishakwama kwa muda, lakini baadaye ilikuwa inatakiwa bilioni takriban 2, fedha zilishakuja na sasa mnaona ni hatua za ukamilishaji. Na ukiingia mle ndani ni soko la kisasa sana na limezingatia mahitaji. Eneo ambalo watafanya biashara za nafaka limejengwa kwa uhitaji wa bidhaa za nafaka. Eneo ambalo linahitaji bidhaa za mboga mboga ama matunda na vitu vingine vya aina hiyo imejengwa kwa kuzingatia mahitaji hayo. Lakini imezingatia store ndogo ndogo, imezingatia store kubwa, imezingatia maduka, imezingatia huduma zingine ambazo zinahitajika katika standardi za masoko ya kisasa. Na hii ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambayo ndo imekuwa moja ya ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hicho ndicho ambacho kimefanyika katika eneo hili. Ukiliangalia ukafananisha na masoko ya kimataifa, unaona kwamba standard hizo zote zimezingatiwa. Kwa maana hiyo, sisi tuwatakie kila laheri wananchi wa Mwanza watumie vizuri facility hii. Kwa kweli yale mahitaji yote ya muhimu yamezingatiwa katika soko hili, na umeweza kuona limejengwa kwa kasi sana, kwa sababu fedha alishapata, kwa mkandarasi tu akamilishe kwa wakati ili wananchi waweze kuanza kutumia soko hili, na umeona shauku ya wananchi kuanza kutumia soko hili ambalo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewajengea. Tulipoanza mwaka wa fedha huu, mikopo ile imesharejeshwa tena, imesharejeshwa na fedha zipo, na utaratibu wa namna ya kuipata upya umeshawekwa na unaratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa maana hiyo wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo za kati na wale wote wanaonufaika na asilimia hizo wajue kwamba mikopo hiyo sasa ilisharejeshwa na utekelezaji wake unaendelea hivi tunavyoongea. Kwa hiyo waendelee tu na utaratibu wake, na mkuu wa wilaya hapa ananiambia na tangazo lilishatolewa. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea.
Eric Mvati ambaye ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza akiwasilisha taarifa ya ujenzi wa soko kuu kwa waziri wa fedha amesema soko kuu la mjini kati limegharimu kiasi cha shilingi bilioni 23.3 na hadi sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 21 ikiwa ni malipo ya awali na mradi upo katika asilimia 96, na kusema kuwa mradi huo ukikamilika utanufaisha wafanyabiashara zaidi ya 1000 na halmashauri ya jiji la Mwanza itakuwa ikikusanya shilingi bilioni 3.7, hivyo itapunguza utegemezi kutoka serikali kuu.
Mradi umefikia asilimia 96 na mkandarasi alikwishalipwa zaidi ya bilioni 21, ambapo malipo haya yalijumuisha pamoja na fedha za fidia ambayo ilijitokeza ya bei wakati wa utekelezaji wa mradi. Kwa sasa kazi zinazoendelea ni ujenzi wa sehemu ya kusanyia taka, upakaji wa rangi na kusugua tarazo na ujenzi wa mitaro pamoja na uwekaji wa paving blocks, uunganishaji wa umeme pamoja na mfumo wa maji safi na maji taka kutoka MWAUWASA. Mradi wa soko utakapokamilika utawezesha wafanyabiashara wapatao 1400 kupata maeneo mazuri ya kufanyia biashara, na hapo ndani kuna maduka jumla yako 514 yakiwemo madogo kabisa, ya kati pamoja na makubwa, ndani na nje ya jengo. Lakini tuna viziba vya mboga mboga 332, tuna viziba vya nafaka 372, mamalishe yako maeneo yaliyotengwa 12, lakini wafanyabiashara wadogo ambao wanajulikana kama machinga wana maeneo 167. Underground kuna eneo la kuegesha magari yapatayo 192. Mheshimiwa Waziri, mradi huu utakapokamilika, halmashauri inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.7 kwa mwaka.
Upande wake mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula.
Mradi huu unaojengwa hapa Mwanza Nyamagana, jiji la Mwanza, ni mradi wa kipekee na mradi wa tofauti sana katika miradi yote iliyotekelezwa. Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, alipopokea kijiti kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli, mradi huu ulikuwa umelipwa bilioni 1 na milioni 700 peke yake. Hakuna mtu alikuwa na matumaini tutafika hapa tulipo. Lakini leo nataka nikuhakikishie, Wananyamagana ni mashahidi. Kila mmoja anayefika hapa haamini kilichotokea hapa. Mheshimiwa Waziri, hakuna mwenye shamba unaowaona, wote wanategemea kufanya biashara, na unapoona wanafanya biashara, ili biashara zao ziwe bora na zenye thamani, wanahitaji maeneo bora na safi na salama yaliyotengenezwa kwa ubora kwa ajili ya biashara. Na hapa ni moja tu ya kielelezo kwamba mradi huu utachukua zaidi ya watu wa idadi iliyotajwa. Wakati soko hili lipo zamani, watu waliokuwa ndani ya hili soko walikuwa hawazidi 700. Leo watakuwa mara tatu ya idadi hiyo iliyotajwa. Hii ni hatua kubwa sana, na ni imani yangu Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara wa aina zote waliokuwepo mwanzo na wapya watapata maeneo kwa ajili ya kufanya biashara.